Bana, mambo vipi mpenzi mtizamaji wa MeXTV Online? Bana, hapa ndio unapata exclusive trending stories zote na interviews za mastaa. Bana, leo kwenye exclusive interview tuko na Adasa. Adasa, mambo vipi?
Poa sana.
Bana, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, sijui wewe kakangu.
Bana, mapokezi yako yamekuwa makubwa sana kwa mashabiki, medias na washikadau sana na washikadau wa muziki. Una lipi la kuongea kuhusiana na hilo?
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa hilo kwa sababu ni kama bahati, si kawaida. Pili, shukran kwa wote wanaonisupport. Mungu awabariki.
Bana, creativity ya video Mahaba Niwe ambayo ni video yako mpya sasa hivi.
Ndio.
Bana, iko na creativity, iko na ubunifu mkubwa sana. Ilikuwa ni idea ya nani ile?
Okay, ni idea yetu sote, management pamoja na Mrima mwenye alishoot video hiyo.
Idea zako za mziki waga zinakuja ukiwa studio ama huwa unaandika?
Mahali popote, hata hapa you never know, labda nishapata idea. Yeah.
Okay, so huwa unaandika ama huwa
Ndio, mi huandika lakini pia husaidiwa kuandika.
bana, watu ama mashabiki wakikushindanisha na Akeelah huwa unafikiria ni kwa nini wanakushindanisha naye?
Kunishindanisha vipi yani?
As in kukuweka kwenye mizani na Akeelah, yani mtu anasema kwamba huyu na huyu, kama vile mtu anaweza sema Diamond na Alikiba.
Ni sawa kwa sababu sote tuko kwa game. Yeah, na kama tunafanya bidii sote lazima tutawekwa kwa mizani. Lazima.
Kama mimi ni msanii nikihitaji kufanya kolabo na wewe ama wewe ukihitaji kufanya kolabo na mimi, ni vitu gani ambavyo unazingatiaga sana kwa hilo?
Kwanza kabisa kama we ni msanii na kazi unafanya ni nzuri, obvious nitafuata management kwa sababu kuna strategy kadhaa lazima tufuate, mkae chini tuongee. Hata kama we ni msanii unaanza leo lakini ni bidii, uko na bidii and all that. Bora management ikae, tuongee, tuelewane, tutafanya kazi pamoja.
Ni nyimbo za aina gani ambazo wewe hauwezi ukazisikiza mbali na kwamba unapenda mziki sana?
Mimi nasikiza nyimbo zote, hata genge. Nasikiza zote.
Na ni msanii gani ambaye hukuinspire sana katika mziki?
Okay, mimi msanii mwenye amekuwa akiniinspire tangu niko mtoto, napenda sana Simi wa Nigeria.
Bana Adasa, tunaona ngoma zako nyingi ni za mapenzi tu.
Ndio.
Mbona mapenzi?
Okay, mimi naamini kwamba mapenzi ndio kila kitu. Kama kungekuwa na mapenzi, kungekuwa na chuki na kungekuwa na mtu yoyote duniani. Kwa sababu panapokuwa na chuki, kinachofuata ni vifo. Kwa hiyo mapenzi yalipotanda, najua hiyo ndio string yenye imetuattach hata mimi na wewe na nani, mapenzi, kuelewana, ndio maana hata tuko mahali hapa. Kwa hiyo ni vizuri kuongelea kitu chenye kime take over. Napenda sana mapenzi, kuongelea mapenzi kwa sababu hiyo ndio kila kitu. Ndio.
Bana, tukizungumzia swala la kushirikisha msanii, ni msanii gani ambaye ungetamani kufanya naye kazi?
Okay, tuanze na hapa kwetu. Wasanii ni wengi. Kuna wasanii wa kike, kuna wasanii wa kiume. Adasa akichagua hata itakuwa si vizuri hata mbele za Mungu. Msanii ni yule anayefanya bidii, kazi yake ni nzuri, inaonekana. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya na msanii yoyote mwenye yuko na bidii na inaonekana. Awe wa kike au wa kiume, bora tu management imekaa, tumeelewana. Pia Nairobi na hata nchi zingine za kando. Ndio.
Bana, naona kwamba unatumia lugha ya mama sana kwenye ngoma zako nyingi. Kwa nini wewe unapenda huu mtindo sana?
Okay, niliona, okay, kwa sijui niseme niliinvestigate ama nilichunguza, nikaona ni kama kikwetu kimedharauliwa. Yaani mtu ni Mchonyi, mtu ni Mijikenda, lakini ameenda yuimba kizungu kweli. Nini mbaya? Embrace your culture. Ni vizuri kuwa proud na kule ulikotoka. Alafu mimi sikulelewa kule, lakini nilikuja nikagundua baadaye kumbe kikwetu ni kitamu. Sasa nikataka kukifanya kiwe kama Poem, yani iwe nyimbo, mtu hata akiimba ashaongea kikwao, hata kama hataki lakini ashaongea kikwao. Ni vizuri kuembrace culture. Tukiona Yemi Alade, yeye ni Mnigeria, lakini anajua utamu wa huku mpaka anakuja na shoot video huku. Mbona tusiembrace sisi? Kwa nini yani tusiwe proud na kikwetu? Ndo nikaamua acha kila nyimbo yangu kuwe na identity ya kikwetu, kwa sababu napenda sana kikwetu. I'm proud sana na kikwetu. Ndio.
Bana, najua unasikiliza ngoma mbalimbali za Mombasa. Maproducer ni wengi Mombasa. Mbali na producer anayekufanyia kazi, labda ushai kutamani kufanya kazi na producer gani mwingine?
Okay, tukiangalia ni Pekeche ilifanywa na producer wangu MED, lakini pia ilishirikishwa na Technics mwenye iko Kubwa Studios. Na hata Mahaba Niue imeshiriki nani Kubwa Studios ambaye ni Technics bado ameshirikishwa. Na Shirko anayo kazi yenye pia amenitengenezea. Tukiongelea Petrus pia ako na kazi yenye pia tunafanya. Kwa hiyo ni bora tu yani kazi yako ni nzuri, tutafanya kazi pamoja. Bora ni nzuri, siwezi kukuchagua, bora tu ni kazi nzuri inaonekana, probably utafanya kazi pamoja. Ndio.
E bana, nikukumbushe wewe unaitizama video hii na MeXTV Online, kama bado huja subscribe, usubscribe na turn on notification ili kila trending stories zinapotokea unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. E bana, hapa nina maswali ya ndio na hapana. Ushanielewa? So nikikisha kuuliza unajua jibu ndio, hapana. E bana, ushawahi kuhongwa kimapenzi?
Hapana.
Ushawahi honga ili upate airplay?
Hapana.
Ushawahi tumaniwa fea na ukakula?
Hapana. Hapana.
Kuna maswali hapa ya kuchagua moja. Kuna maswali ya kuchagua moja. Kati ya hichi na hichi. E bana, naomba uchague moja. Mapenzi, pesa.
Pesa.
Dogo Richie, Masauti.
Wote.
Unafaa uchague moja ujue. Najua wote ni washikaji, hawezi wakakumind kwa sababu hili ni swala kwamba unachagua moja. Najua wote ni washikaji wako. Ndio maana unafaa uchague moja. Ndi huyu ama huyu. Masauti, Dogo Richie.
Hapo mtanisamehe. Wote. Wote kwa sababu Masauti ni kakangu sana sana, tuko na kazi na yeye na kazi nyingi. Dogo Richie tuko na kazi na yeye, tunashinda na yeye. Hakuna cha kuchagua.
Lakini swali linakuja kwamba uchague mtu mmoja yani.
Kama ningeweza kuchagua Masauti Dogo Richie, sawa. Wewe umesema Masauti Dogo Richie, mimi nimechagua Masauti Dogo Richie.
E bana, Sai Kenya, Akeelah.
Wote. Wote ndugu zangu, tunashinda pamoja, dada zangu wale. Na Sai Kenya Akeelah, mimi wanaona ni mtu mmoja kabisa. Ndio.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wako ambao wanakutizama sasa hivi kupitia MeXTV Online hapa?
Kwanza kabisa ningependa kuongea na msanii mwenye anataka kuanza, tuseme leo. Ningependa uzingatie wewe kama msanii, usikurupuke kwa management tu hivyo. Usisign contract yoyote kabla huja fikiria ama kuisoma, kuipitia. Ati kwa sababu uko desperate hivyo ndio ukimbilie tu kwa management yote. No, hakuna kitu kibaya kama kujuta baadaye. Kwa hiyo wewe kama msanii, hata kama huna management, ni heri ukae utulie kwanza. Wakati wa Mungu ukifika utapata management nzuri, kwa sababu management sahihi ndio tuseme reason ya wewe kuenda. Ukipata management nzuri utaendelea vizuri, lakini ukipata management yenye inakutumia vibaya, probably utatumiwa na hautaenda kokote. Pili ni kwa shabiki zangu, nasema ni asante. Kuna watu wananishabikia, wengine hata siwajui. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na Mahaba Niue ni it's a dedication kwenu nyinyi kama mashabiki. Asanteni sana kwa support yenu, mmekuwa mkinisupport from the word go. Nawapenda sana.
E bana, shukran sana kwa kuweza kuitizama MeXTV Online. E bana, sisi tulikuwa tunapiga story na Adasa. Make sure umesubscribe na umeturn on notification ili kila trending stories zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kuzipata. E bana, mimi nimekuwa wako MJ Jembe, wananiita Mr Exclusive. Nyuma ya kamera ni Isa Karkah, Simon Karkah na Miss Naliaka. Boom. Interview imeletwa kwako na Velmark Furnitures ambao ni sehemu unapata furniture zote kwa ajili ya kupamba nyumba yako. Eh bana, unaweza kuwafollow Velmark Furnitures pale Instagram, unaweza kulike page yao Velmark Furnitures. Eh bana, hii ni kubwa sana.